Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
I hope kwamba uko poa na unazidi kujienjoy pia na bonge moja la channel hapa, namaanisha Danny Dee TV ndo ile ambayo inazidi kutrend kwa yale mengi na mazuri, lakini right now tunakwenda kucheki zile zote ambazo zimekula TBS ya maana zaidi kuweza kutrend kunako social network. Ile kauli ya mzee wa upako Anthony Lusekelo ambayo aliweza kuisema katika interview fulani ambayo aliweza kuifanya katika studio za Radio Times FM kama imezua utata hivi, kwa sababu Anthony Lusekelo aliweza kupiga story pale ndani na kusema ya kwamba msanii anayemkubali kuliko wasanii wengine ni Diamond Platnumz. Hiyo ni mara baada ya kubanwa na maswali mengi kuulizwa ya kwamba mapenzi yake yako wapi kati ya wasanii wawili Alikiba pamoja na Diamond. Mzee Anthony Lusekelo aliweza kusema ya kwamba msanii anayemkubali sana ni Diamond Platnumz kwa sababu Alikiba kama ana mashauzi fulani hivi na anaringa kwa zile interview ambazo anakuwa anazifanya katika radio na maneno yake ambayo pia vile vile anakuwa anayaongea, mzee anamuona kama anaringa fulani. Mzee Upako aliongelea sana mambo mengi, lakini akasema ya kwamba kitu ambacho kinamfanya mpaka anamkubali sana Diamond, Diamond ni mtu fulani hivi ambaye ni mnyenyekevu na msikivu, ambaye anapenda pia vile vile kujishusha tofauti na Alikiba. Lakini King Kiba au Alikiba for real kama anavyojiita mwenyewe aliweza kumaliza hiyo kwa maneno kuweza kujibu kile ambacho kimezidi kutrend na kusema ya kwamba pindi ambacho anatafuta connection hakuna hata mtu mmoja ambaye aliyemfuata kuweza kumuomba chochote, lakini sasa hivi anajiproud kwa pale ambapo alipofikia. Vile vile kaongezea kwamba kusema jinsi ambavyo watu wanavyomuona na kumchukulia kwamba anaringa ndo jinsi ambavyo alivyo, so hawezi kujiedit kwa sababu ndo hivyo ilivyo. Bwana, mengi na mengi hivi kama asiwe yangu sana hivi. Kikubwa ni kwamba tupia comment yako hapo chini alafu uniambie lolote. Vile vile usisahau kulike au kubwa zaidi ni kusubscribe. Chini ya video kwako basi ni fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, mwisho wa siku itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja pekee na wa kwanza kuweza kujienjoy na kuyasanukia yale yote na mazuri ambayo tunazidi kuyatoa hapa ndani. Unaweza ukaniita African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious kama inakuwa gudi gudi sana hivi. Nikasema kwamba amani nyingi sana kwako. I'm signing out.